Kwa hiyo wananchi wote mnatakiwa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kitongoji, kujiandikisha kwenye daftari la kijiji ili uweze kumchagua mwenyekiti wa kitongoji unayemtaka, mwenyekiti wa kijiji unayemtaka. Tarehe 11 mwezi wa 11 hadi tarehe 17. Na uchaguzi wenyewe wa kuchagua wenyeviti wa vitongoji na vijiji na wajumbe wa serikali ya vijiji itafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. 27 mwezi wa 11 tutachagua tena wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo niombe mjitokeze kwa wingi. Kama hautajiandikisha kwenye hilo daftari, hautachagua mwenyekiti wa kitongoji wala mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu huwezi kutumia kile kitambulisho cha wapiga kura wa kumchagua rais na wabunge na madiwani, hauwezi. Kwa hiyo naomba uhakikishe. Sasa lingine, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu, wenye viti wetu hawa ndio utakuwa mwisho wao wa kuwa wenye viti. Kwa hiyo kwa sasa ni wenye viti wetu halali, bado wanatakiwa watuhudumie kwa sababu wako madarakani mpaka tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 10 wenye viti wote wa vitongoji na vijiji watakabidhi mihuri yao kwa mtendaji wa kata na uongozi wao utakuwa umekoma. Sasa katika uchaguzi huu, kama wamefanya vizuri, kama wenye viti wetu wa vijiji wamefanya vizuri, kama wenye viti wa vitongoji wamefanya vizuri, jamani tuwarudishe, kwa sababu oro yongos oro kembe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye ni mzoefu kwenye uongozi, kama ni mwaminifu, ni mwadilifu, ni mpenda watu, ni mchapakazi, nataka niwahakikishie huyo ni mtu mwema sana. Lakini kama wenye viti wetu baadhi wachache hawakufanya vizuri katika kipindi cha miaka 5, basi waambieni, bwana, ndugu yetu nakupenda sana, lakini pumzika, usiletee watoto laana. Si ndio? Pumzika, usiletee watoto nini? Laana. Lakini niombe chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti, mkateue wagombea wazuri ambao mkiwapeleka mbele ya wananchi, wananchi hawatakuwa na mashaka, kwa sababu ile kura itapigwa na wananchi wote wenye vyama na wasio na vyama. Sasa tukiwa na mgombea mzuri kwa ngazi ya kitongoji na kijiji, wala chama chetu hakitateseka wala hakitaumia kupiga kampeni. Ni kwamba tu wananchi watasema, huyu kama wamemleta Asumani, bwana Asumani ni mtu mzuri. Tusiteue mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya udini, kwa sababu labda ni ukoo sijui wa Mole, ni ukoo sijui wa Lukumai, sijui ni ukoo sijui wa Kibuyu. Hapana, uongozi hauendi hivyo. Lazima wananchi waheshimiwe, waweze kuchagua kiongozi ambaye wakimwambia jambo lolote wakati wowote na saa yote anawasaidia. Jambo lingine la mwisho, tarehe mwezi wa 12 tarehe 10 na kitu 11 pia kutakuwepo na uboreshaji wa daftari la wapiga kura la mwakani 2025, uchaguzi wa kumchagua rais wa bunge na madiwani. Kwa hiyo wote mnatakiwa, wale ambao wamepoteza kitambulisho mwezi wa 12 mtakwenda kwenye hiyo fursa kwenye vituo. Wale ambao vitambulisho vimeharibika mtakwenda kwenye vituo kwa ajili ya kupata vitambulisho vipya. Wale ambao wametimiza umri wa miaka 18 mtakwenda kwenye vituo ili mpate vitambulisho vipya ili muweze kupiga kura yenu kutumia haki yenu ya kidemokrasia katika uchaguzi ujao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.